Yes, bwana, tumeshapiga story mara kibao brother Fahad. Mwaka jana kwenye Champions League tumepiga story, lakini tumekuwa tukipiga story kuhusu Liverpool. Ni msimu mwingine tena wa ligi ya mabingwa Afrika. Klabu ya Simba ambayo ni timu unayoishabikia na unayoipenda sana ikiwa inashiriki pia. Mchezo wa kwanza tumepata sare ugenini, lakini pia mechi ya marudiano Jumapili hii. Pengine sasa Simba hii unaionaje kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili?
Unajua Simba ya mwaka jana tumeweza kuingia robo finali ya Klabu Bingwa Afrika. Safari hii tunategemea kucheza finali, sio kuingia tena robo finali. Unajua unapokuwa robo finali inabidi uongeze. Safari hii tumezamiria kucheza finali ya Klabu Bingwa Afrika. Na ndio maana tumemleta mchezaji bora mara tatu mfululizo, Shiboub, mchezaji bora mara tatu mfululizo ligi ya Sudan. Tumemleta kwa sababu ya kucheza finali. Tumezamiria. Sio kama tuko kimasiara masiara, tumezamiria. Na ninawaambia washabiki Jumapili saa 4 asubuhi tu waje uwanjani pale. Sio saa 8, saa 4 asubuhi. Nakwambia 100% tunashinda. Hatumwachi. Dakika 5 mpaka 10 tushapiga salasa wale. Nawaambia watu waje, washabiki wote wajae, wala wasio na wasiwasi wowote. Simba hii tumeizamilia. Simba ya mwaka jana tumecheza robo finali, lakini Simba hii tunacheza finali 100%, wala wasio na shaka yoyote. Na tunawaambia hatufungwi nje ya uwanja kama tulivyofungwa mechi zilizopita goli 5, tulifungwa na Al Ahly, tukafungwa goli 5 sio na Vita. Safari hii wasahau hilo. Safari hii tumejipanga. Kama mnakumbuka Simba ya mwaka 92, draw inatoka nje, hapa mtu anachukua 3. Draw nje, hapa mtu anachukua 3. Ndio tumezamilia kitu hicho. Na ninawaambia washabiki wa Simba wasio na shaka yoyote, uwanja pale pale machinjioni achomoki mtu. Nadhani waliona.
Kikosi ambacho kimeingia robo finali msimu uliopita na kikosi hiki tunaona kuna mabadiliko mengi, kuna wachezaji wengi wametoka na wachezaji wengi wameingia. Wachezaji ambao wametoka kwenye kikosi ambacho kilienda robo finali na wachezaji ambao wameingia, unaona kuna ongezeko kubwa ambalo limefanyika kwenye kikosi hiki kuelekea kwenye finali unayoizungumzia.
Ongezeko lipo. Tuna mchezaji katoka kwenye timu ambayo imechukua ubingwa mara 5 kombe la Afrika, Deo Kanda. Nimekwambia kuna mchezaji bora mara 3 mfululizo wa Sudani, Shiboub. Kuna wa Brazil, kuna timu duniani kubwa kama Brazil. Brazil ndio inaongoza kuchukua ubingwa wa dunia. Tuna wa Brazil tunao pale. Sasa unataka nini? Tumejipanga. Tuna captain wa Coutinho, tuna captain wa Neymar. Wachezaji bora wa Neymar Coutinho. Tuna Alisson Becker kipa wetu wa Liverpool. Captain wao tunaye pale Simba. Unataka nini? Tumejipanga vilivyo Simba. Asilimia.
Kikosi cha Simba Brother Fahad cha sasa hivi kuanzia kwenye mechi za maandalizi, mechi ya Simba Day na mechi hii ya klabu bingwa ya awali ambayo mmecheza, inaonekana kidogo kikosi kama kuna kasoro kidogo na matatizo kwenye backline, kwenye eneo la ulinzi kidogo kumeonekana kuna uelewano kidogo haukuwa sawa kwenye mechi hizi. Pengine unaona kuelekea mechi ya Jumapili kuna mabadiliko ambayo yatakuwepo kwenye sehemu ya ulinzi ya Simba.
Sasa kama ingekuwa hakuna uelewano tungefungwa Msumbiji. Kama ingekuwa hakuna uelewano tungefungwa Msumbiji, na ndio maana hatujafungwa. Nimekwambia ile mechi ya Azamu ni mechi ndogo tu kwetu, na ndio maana kala 4. Ila nawaambia hawa Watanzania wengine hawa wanakula 8 9. Na nakuhakikishia safu itakuwa ile ile. Golini itakuwa itabadilika golini tu labda. Aishi Manula 2 atacheza Kapombe, 3 atacheza Daniel Michael, namba 4 atacheza Nyoni, sentafu atacheza Pascal Wawa, namba 6 atacheza Jonas Mkude, 7 atacheza Kahata, namba 8 atacheza Mkude, namba 8 atacheza Shiboub, mchezaji bora huyu, lazima umuite mchezaji bora, fundi wa mpira. Ananilala. Ndalia mimi. Shiboub namba 9 anacheza kama kawaida Kagere, 10 Chama, 11 Deo Kanda. Na wapiga 4 wale mpaka off time. Naambia Simba wote njooni muone mpira unaopigwa. Sisi ndio
Okay, Brother Fahad, wewe unaishabikia Simba na una mapenzi makubwa na Simba. Lakini kwenye ligi ya mabingwa safari hii, kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho, tuna timu 4 ambazo zinatuwakilisha. KMC, Azam, lakini Dar es Salaam Young Africa wakiwemo pia. Timu nyingine ukiachana na Simba ambazo pia zinakwenda kucheza michezo yao ya marudiano, pia unazionaje?
leo mimi ninasema kwamba hizi timu zilizoingia kombe la mbili, kombe la Klabu Bingwa Afrika na 2 kombe la shirikisho, hizi timu tatu za Tanzania zitapita, ambayo ni Simba Sports, Azam FC na KMC. Hawa ndugu zetu watani wetu wa jadi Dar es Salaam Young Africa, hawa wenzetu washafanya kosa. Unajua bana, uwanja wa nyumbani ukishafunga goli moja Alafu wewe mwenyewe umepewa matuta mawili. Matuta yenyewe uongo na kweli. Kwa sababu zile penalti za uongo la kweli walipewa watu siku zile pale. Alimradi tu Yanga wapate draw, wapate sare. Sasa kama sare yenyewe unaitafuta kwa kupewa, unategemea nini? Hiyo mwenzetu tayari huyo kashaaga. Kwa kusema la kweli huyo kashaaga. Na waambia Watanzania tuwaombee sana, tuwaombee wote wanne, lakini huyo hata ukimwombea, hata ukienda ukisema dini zote tuziombe mpaka wale mabuda wale, Yanga akashatoka tu. Yanga akashakuwa marehemu.
Kitokea sasa Yanga amepenya pale na akapata matokeo kule anakokwenda,
Simu yangu hii hapa ile, yani nakupa hii. Simu nimenunua milioni 2 nakupa ndugu yangu. Wewe ndugu yangu na rekodi hapa, njoo uchukue dukani hii simu.
endapo Yanga akipita,
Bure nakupa Yanga kipita. Hii simu milioni 2 ichukue. Na nakuongeza na 100,000. Nakuongeza na 100,000. Sio simu peke yake. Yaani Yanga kipita, nakuongeza, nakupa simu milioni 2 hii na nakupa na 100,000 taslimu, njoo uchukue dukani kwangu pale.
na endapo Simba pia asipopata matokeo kwenye uwanja wa Taifa,
Nakupa simu nyingine kama hii.
unazichukua zote mbili.
Na zote mbili nakupa. Nazo mbili hizi, moja ya mke wangu, moja ya kwangu mimi. Zote mbili nakupa. Natoa laini ya mke wangu, natoa laini yangu mimi, nakupa hizo simu.
Okay, Fahad, tunaona sasa hivi ligi ya mabingwa imeanza mapema sana kabla ya kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara. Tukiachana na mchezo wa klabu bingwa, pia tunakwenda kuanza ligi mapema sana pia. Mchezo nadhani JKT Tanzania ambao Simba wataanza nao. Unaizungumziaje pia ligi kwa msimu huu ukiwa na timu ambazo pia zinaonekana kujipanga sana?
Nimekwambia usizungumzie Tanzania safari hii. Hii Simba hii. Mimi naiona kama inaweza kusaidia hata Uingereza. Hii Simba ya Shibobu huyu. Shibobu hapa kanda hapa. Hapa nina kanda, hapa na Shibobu, hapa na Mkude, hapa na Kahata. Simba hii za Ulaya. Ule chama kama nalia. Mimi kama Simba hii usiweke kwenye JKT Ruvu hawa, hawa shooting hao wote takataka. Eka pembeni hawa. Sisi tuzungumzie hao. Wakina Al Ahly, wakina Zamalek. Sisi tumesajili timu ya kupambana na hao. Nadhani umemwona mwenye Shibobu. Sio mchezaji wa masiara. Ni mchezaji ambaye anajitambua nini anakifanya uwanjani. Nishakwambia, wewe subiria mwaka huu kucheza fainali kama ya mwaka 92. Tunaenda kutoa draw away, tunaua hapa machinjioni. Hatoki mtu. Wale wakichukua 4 basi wamejitahidi.
Okay. Kile unachokizungumza unawapa moyo sana wale mapenzi na mashabiki wa Simba. Lakini sasa uongee na wale mapenzi na mashabiki wa Simba ambao mara nyingi pia hata wahusika wenyewe wa Simba akiwemo Haji Manara amekuwa akisisitizia sana watu kufika uwanjani na kutoa ile shangwe ya kutosha. Hebu waambie kitu ili na wewe wapate ule moyo na waje kwa wingi uwanjani siku ya Jumapili.
Mimi nikiomba kwanza uongozi wangu wa Simba, kuasisitizia suala la watu kukaa foleni pale uwanjani ndio suala linalofanya watu wasije uwanjani. Hizi tiketi za elektroniki za mashine hizi zinasumbua sana washabiki. Washabiki wanakaa foleni jua kali, wanaungua kama hata sehemu ya kujiziba. Hilo ndo kidogo linatuasiri. Ningeomba viongozi wa Simba waweze kujitahidi, washabiki wanapokuwa uwanjani haraka haraka tu uwanjani tuingizwe. Mtu mwenye tiketi yake aingie tu, sio mtu anakaa foleni. Hiyo ndio inafanya watu wasije uwanjani. Na ndio maana nawaambia shabiki wa Simba tujazane. Tushaongea na uongozi wa Simba, nimeshaongea nao, wamesema ni swala watalifanyia kazi na inshallah tutaanza Jumapili. Washabiki hawatakaa foleni, watakaa wataingia kwa raha zao. Kwa raha zao wataingia, wala wasio na wasiwasi. Washabiki wote wa Simba nawaambia njooni, njooni kabisa. Tena nashukuru, bahati mbaya tu mzee wangu hayupo, yuko Oman, ameenda kurelax kidogo Oman huko, kwa sababu ile kazi yake kidogo ile mchacho ni kazi ya moto sana. Angekuwepo naye ungemsikia, angesisitizia sana swala la tiketi, sababu hata yeye juzi kabla Simba ile alikaa foleni aliumeza roho. Naambia uongozi wa Simba wajitahidi kwenye hiyo swala la kuingia tu uwanjani. Hapo tu ndo sisi tunafanya mistake. Watu wanakaa sana foleni. Mtu anakaa foleni muda masaa mawili, jua kali kama vile. Ndio maana hapo kidogo hiyo ndio inatuasiri. Tunarekebisha, na viongozi wa Simba wamesema watajitahidi kupanga sehemu zote washabiki waweze kuingia kiulaini kabisa bila kupata tabu yoyote. Na nawaambia washabiki wa Simba waje uwanjani, tujaze uwanja, kwa sababu Shibobu anafanya mambo kupitiliza. Huyu Shibobu ana uwezo kucheza ligi Spain, ana uwezo kucheza ligi Uingereza, ana uwezo kucheza ligi duniani kokote unapotaka. Hata mtu Brazil anacheza. Shibobu ni mtu mmoja analana sana. Huyu mtu alometa Shibobu abarikiwe. Alometa Shibobu. Huyu mtu alometa Shibobu abarikiwe. Na ninawaambia washabiki mtapata burudani mno.
Mtapata burudani.
Waje kwa wingi uwanjani.
Njooni kwa wingi. Mnachaje kuja mechi kama hii ukaa nyumbani, una Deo Kanda winga, una winga ya huku Kahata, una midfield Mkude, una midfield Shibobu. Una 9 Kagere, 10 fundi wa mpira aliowatoa Vita, aliowatoa na Nkana Red Devils. Chama! Alafu usije uwanjani. Wallahi mnakosa raha sana, mnakosa burudani. Ndugu yangu mmoja, mwalimu wa shule ya Yudomu, anaitwa Samiri Abdullahi, ametoka Dodoma, katoka Dodoma kuja kuangalia mpira. Hebu niambie, huyo mwalimu wa Yudomu mwenyewe kaacha kipindi cha shule huko.
Brother Fahad, tumalize tutoke kidogo kwenye Simba, turudi kidogo kwenye ligi ya Uingereza ambayo pia umekuwa na mapenzi nayo sana, Liverpool. Lakini tunaona pia ligi ya Uingereza imeanza, lakini pia timu zinaonekana bado kujipanga sana. Manchester United wanaonekana wana surprise kubwa wanaotaka kuileta. Nasikia kuna usajili wanaofanya wa maana sana. Umeusikia pia nadhani, unaongeleaje?
Kuhusu Manchester, usajili waliofanya.
Yeah.
Sasa ndugu yangu nikuulize swali moja. Kuna mtu mmoja ananiambia yule Bisaka ndo beki mbili bora wa Uingereza. Hivi nikuulize yule Bisaka. Mimi ninavyojua majina ya Bisaka kuna Bihindu, kuna Bikidude, kuna Bichau. Hilo ndo majina. Wewe mtu mmoja ndo Bisaka. Bisaka si mwanamke huyo? Wale wamesajili watu wa kike waje kupambana na sisi. Nishakwambia. Kwanza ninaanza kumpa adhabu Arsenal kesho. Jumamosi kesho nampiga Arsenal goli 4. Nikitoka kumpa adhabu wao wengine sasa wakae nao. Liverpool nimekwambia, Liverpool safari hii hatujasajili mchezaji yoyote mpaka sasa hivi. Tumesajili vijana miaka 17 tu, ila usajili hatujafanya. Wachezaji wote wanajuana, washazoeana. Ogopa timu ambayo watu washazoeana. Ogopa sana. Hii timu itayari na miaka 3 4 washaka pamoja. Na nakuhakikishia safari hii hataki kuacha kombe lolote. Tunaenda kuchukua makombe yote mpaka na maharage.
Kwa Manchester United wamemsajili rafiki yake Bihindu.
Majina sione Bisaka, Bihindu, Bichau, Bikidude. Hawa wanaume si bibi zetu hao. Ndugu yangu.
Ndio.
Sasa wanataka nini tena hapo? Hapo mtu anakaa jisifu Bisaka, wewe mtu huyo jimbo wote kama Bihindu hao watafanya nini? Bihindu wanavyomjua mimi msanii wetu na ni mwanachama mwenzetu wa Simba. Na basi haya majina ndio Bihindu, Bikidude, mwimbaji wa zamani marehemu, Mungu amlaze mahali pema huko peponi huko alipo. Hayo ndio majina ya Bisaka, Bihindu, Bichau. Bichau ule kwa daktari Mzee Small kama unamjua. Hayo ndio majina ya ule mchezaji wa Manchester.
Brother Fahad, nadhani pia baada sasa mimi umenipa ahadi ulionipa kwamba nitachukua simu yako endapo Yanga akifuzu, lakini Simba pia asiposhinda mechi yake. Nataka uahidi sasa wale mashabiki na wapenzi ambao pia umekuwa ukiwapa ahadi nyingi mara kwa mara.
Nimeshakuhakikishia hizo simu nilizokuahidi ya mechi ya Simba, kama hajapita mechi ya Simba na kama mechi ya Simba na mechi ya nani ya Yanga. Yanga akipita Yanga njoo chukue simu yangu, na Simba akitolewa njoo chukue simu ya mke wangu. Zote natoa line. Zote natoa line, nakupa wewe simu mbili. Simba asipopita na Yanga akipita. Simba asipopita na Yanga akipita. Nishakwambia katika Tanzania timu itakayotoka ni moja, tatu zinapita, moja haipiti. Hao ndugu zetu ndio hawapiti. Lakini Simba anapita, KMC inapita, Azam wanapita. Yanga ndugu zetu bye bye. Sababu draw yenyewe unaipata kwa penalti ya kupewa. Hiyo draw yenyewe kwako upate kwa penalti ya kupewa. Mimi sikuahidi simu kama hii, nakupa tu simu. Naitoa kava langu hili, natoa kava langu, natoa laini, nakupa hii simu. Nimeshakwambia. Wewe wala usione wasiwasi wote. Na nimesahau na 100,000.
Okay, baada ya dakika 90 nitakutafuta.
Nilikwambia na 100,000 nakupa. Kama endapo Yanga atapita. Nakupa simu na 100,000. Zote hizo wewe njoo chukue. Zote hizo njoo chukue simu na 100,000. Na nakuahidi na Simba akitolewa njoo chukue simu tena nyingine. Hiyo natoa laini ya mke wangu. Hiyo natoa laini yangu mimi na hiyo nyingine natoa laini ya mke wangu. Zote nakukabidhi. Kama endapo Simba akitolewa na Yanga akipita. Yanga akipita tu chukua simu yangu hii. Hii simu yangu milioni 2 ichukue. Yanga akipita. Na Simba akitolewa tunakupa simu kama hii ya mke wangu. Simba akitolewa.
Baada ya dakika 90 Jumapili tutakuja hapa, tutazungumza pia na wale wanaokusikiliza sasa hivi, tutawapa
Na utakapopokea simu sitaonekana kwenye kamera yako. Nakupa ya simu. Kwa nini bwana? Na 100,000 nakupa. Yanga apite. Usinicheze wewe.
Tunakushukuru Brother Fahad.
Yanga akipita, yani sijui nikwambieje. Nishakwambia simu Reani. Simu ya kwako nakupa mjomba na 100,000 nakupa endapo Yanga akipita. Na hii ya kesho kutwa si Yanga na Lola hii. Yanga akipita tu. Akiingia kwenye akimtoa tu.
Akimtoa tu, chukua simu yangu ya milioni 2 na 100,000 nakupa nini? Na Simba akitolewa, nakupa simu hiyo hiyo. Ile 100,000 sikupi kwa Simba. Ile nakuhakikishia Simba anapita, KMC anapita, Azam anapita, Yanga hapiti.
Tunakushukuru brother. Baada ya dakika 90 tutarudi hapa, tutapiga story tena. Kama nitapata simu nitaichukua, kama itakuwa matokeo mengine tutazungumza pia kwa mara nyingine.
Wala usijali, na nimekuambia huyo mchezaji wao Bisaka wa Manchester, Bisaka. Haya majina kina Bi Kidude na Bi Chau na Bi Hindu. Bisaka, nishakwambia. Mchezaji anaitwa Bisaka. Ndugu zetu mpotea. Ule mchezaji mwingine Magwaya ule hata Masatu mzuri. Doji Magere Masatu mzuri kwa ule Magwaya. Alafu utaniambia nini?
Okay, tunakushukuru brother Fahad.
Ya ndugu yangu wewe wala usina wasiwasi wote. Simu zako ndio chukue kama matokeo yatakuwa hivyo.
Yes, bwana, tulikuwa na brother yetu Fahad kutoka mitaa ya Kariakoo ambaye ni shabiki na mpenzi mkubwa kabisa wa Simba Sports Club akizungumzia mechi za klabu bingwa barani Afrika pamoja na mechi za shirikisho ambazo zinakwenda kuchezwa, KMC wakicheza na AFC Kigali, lakini pia Dar es Salaam Young Africa wakicheza na Township Rollers, lakini pia Simba Sports Club akicheza mechi ya marudiano hapa nyumbani pia na UDC Songo. Ni moja kati ya mechi ambazo zitachukua hisia za wapenzi wa soka sana kwa weekend nzima hii. Brother Fahad ameongea ya kwake ambayo tunasubiri dakika 90 ya mechi zote hizi nne, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutoa yale matokeo ambayo yatakuwa yametokea. Wakati mwingine tena tutakutana ndani ya Jicho la Uswazi.